Wa runinga ya Hope Channel Kenya, popote pale ulipo, tunakusalimu katika jina la Yesu. Naamini kwamba Mungu amekuamsha na unaendelea kufurahia maisha, ingawa najua pia kuna changamoto, sio hapa, lakini sisi hapa Hope Channel huwa tunasema Mungu ni mwema. Hata tukipitia magumu, Mungu ni mwema, sababu amesema kwamba yeye ni Mungu na tunaendelea kumtumainia. Sasa na kukaribisha tena siku ya leo katika kipindi chetu cha Storyline. Leo nimetembea Magarini constituency huko Kilifi County. Halafu nikaja barabara ndefu sana nikafika pahali panaitwa Karimboni. Halafu hapo hapo nikampata mshiriki wetu Mwadventista Msabato Mama Hellen Nyevu Wanje ambaye ameanza kuishi hii sehemu hivi karibuni. Sasa ndio huyo leo mgeni wetu wa siku ya leo. Mama Hellen, nimefurahi sana kukutana na wewe. Kigiriama ndio lugha yako kwanza. Haya basi. Salamu kazi.
Salamuka.
Ah, basi. Si unaona nimeshika hiyo. Uko mzima lakini?
Ni mzima.
Ehe. Hapa ndio nyumbani?
Hapa ndio nyumbani.
Kwa sasa. Aha, kwa hivyo ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa Midodoni, sehemu za Gongoni.
Gongoni, Gongoni hiyo ni Malindi.
Tukahamia hapa Sosoni, mahali panaitwa Sosoni.
Sosoni.
Ndio nimeishi hapo, hata nikasoma hapo, lakini nilipofika darasa la 6 kukawa kuna gawanywa mashamba, tukaja hapa Shauri Moyo.
Aha. Kwa hivyo pale sasa najua kwenu. Pale Shauri Moyo mlikuja mkiwa watu wazima kidogo.
Tulikuwa niko darasa la 6.
Ah, mlikuwa watoto wangapi?
Tulikuwa ni watoto 10.
10. Mama mmoja. Na wazazi walikuwa wanafanya kazi ile ya kuajiriwa pengine kwa ofisi? Aha. Walikuwa wakulima.
Kwa wakulima.
Aha. Na sasa lakini walikuwa Wakristo?
Walikuwa Wakristo.
Wasabato. Ah, wakati ule si Wasabato walikuwa wachache sana huko kwenu.
Walikuwa wachache, lakini hata huyo mzee wakati aliponizaa mimi ndipo nasikia akaanza kuingia kanisani.
Okay. Sasa maisha ya kuishi Ukristo wakati ule wenu pale kijijini, pahali watu wengine sio Wasabato, ilikuwaje?
Ilikuwa hali ngumu. Tulipitia hali ngumu, lakini tunaona mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nasi.
Unaposema hali ngumu ilikuwa kama nini hasa?
Hapo tulikuwa sisi ni Wakristo, alafu tumeshikana na wengine ambao hawamjui Mungu. Lakini sisi tulikuwa ni wadogo. Wale wazazi ndio walikuwa wako na bidii ya kuingia miji miji na kuhubiri. Sikuwa na hali ngumu sana kwa vile mimi nilikuwa bado mdogo.
Mdogo. Ulipoendelea kukua pia kanisa likakuwa pale.
Likakuwa pale. Ilikuwa ni Saba skuli, tulikuwa tunashiriki Gongoni kanisani.
Na sasa ukaja ulisema mlihama mkaingia hapo. Ulimaliza shule mwaka gani?
Nilimaliza shule mwaka wa 1989.
89. Darasa la 8? Aha, ulienda secondary?
Sikuenda.
Sababu ya karo. Okay. Sasa najua ulikuwa umeolewa. Huyu mzee mlikutana wapi? Mume wako.
Tulikutana makambini Marafa.
Marafa? Aha. Kwa hivyo alikuwa Mkristo pia?
Alikuwa Mkristo.
Ehe. Kwao ilikuwa ni wapi?
Ni Singwaya.
Singwaya. Aha. Kwa nini ulimpenda? Uliona nini kwake kikakupendeza?
Niliona ule ushiriki wake ulikuwa mzuri, alikuwa kijana mzuri. Alikuwa hana zile tabia mbaya. Sasa mimi maishani mwangu nikasema yule ambaye atanioa mimi basi napenda awe kama mimi.
Amen. Mlioana mwaka gani?
Hiyo mwaka wa 1989.
Oh, 1989. Ehe. Sasa yale maisha ya ndoa yalikuwaje unapoyakumbuka?
Maisha ya ndoa yalikuwa mazuri, tulipitia hali ngumu hivyo hivyo hivyo, maanake boma ambalo nilikuwa ninaishi, yeye ndiye aliyekuwa Mkristo.
Peke yake?
Ni yeye na halafu na mdogo wake anaitwa Steven Masha, yuko huko Kilifi.
Aha.
Sasa walikuwa ni hao wawili hapo kwa boma. Sasa nilipofika mimi nilikuwa ndio mama ambaye ni Mkristo pale. Wengine walikuwako, lakini kulikuwa kuna mwingine wifi, lakini alikuwa anaenda Jumapili.
Wale wengine walikuwa Waislamu ama wale hawana dini?
Wale wengine walikuwa hawana dini.
Yaani hawaamini Mungu yeyote yule. Sasa uliona ugumu gani?
Niliona ugumu kwa sababu ilikuwa ikifika siku ya Ijumaa napenda utayarishe kwa sababu kesho ni Jumamosi. Sasa ilikuwa ni ung'ang'ane, kama ni maji ung'ang'ane ili kesho huyo maji yatakuwako. Kama wewe ndiwe ambayo ulikuwa ni upike kesho, itabidi kama ni uchote maji, uhakikishe umechota maji, uhakikishe umetwanga. Tena ilikuwa ni kusaga basi na jiwe.
Aha.
Kulikuwa mitambo hakuna. Ilikuwa iko lakini ilikuwa mbali mbali, kwa hivyo rahisi ni kule kusaga na jiwe.
Kusaga na jiwe.
Sasa uhakikishe mahindi.
Na ni mahindi unasaga na jiwe?
Sasa uhakikishe umepata chakula ambacho kama pengine unaanza jioni, basi uhakikishe umepata chakula cha jioni. Halafu ilikuwa ni unapika mara tatu. Kwa hivyo hii kesho yake na mchana huwa ninapika tu mahindi na kamaharage. Lakini jioni pia nihakikishe nimesaga, nimepata chakula cha leo jioni na kesho jioni. Watu wakule, na ilikuwa ni boma kubwa.
Oh, yaani mlikuwa mnapika pamoja?
Tulikuwa tunapika pamoja.
Kwa nini?
Nilienda kukuta wenyewe wako hivyo.
Yaani tuseme kama mna, tuseme familia huyu pia huyu ako na mke wake na watoto.
Walikuwa kama pale boma lote sasa wanapika pamoja, wako na watoto na bibi, halafu mnapika pamoja. Vyenye nimekuta.
Basi. Na ni wewe utapika siku hiyo?
Hiyo hapo saa hiyo Sabato.
Yaani mumewekeana masiku ya kupika. We utafute kitoweo, utafute mboga zote na aha. Na inawezekana kuna vyakula vingine wewe haukuwa unatumia na wao wanatumia. Okay. Sasa ulifanyaje kwa haya mambo hasa sasa kuhakikisha umetunza Sabato, kuhakikisha pia umepata vyakula vyako ambavyo tuseme wale wengine hawavipendi sana. Najua sisi Waadventista wa Sabato ni watu wa mboga sana. Yaani mboga ya majani.
Kwa vile kule kulikuwa ni kuzuri karibu na mto. Sasa nilikuwa nikienda huko chini naenda kutunda tu mboga za kutosha. Alafu wao tunakula pamoja, kama pengine wako na hizo mboga zao, mimi huwa ninapika hizi zangu ninakula.
Walikuona kama mtu ambaye amepotea sana.
Wanasema unaacha vitu vya vitamu wewe. Hata mara nyingi watoto huwa wanapenda kuwapatia, lakini ilikuwa nikikataa nikasema, wanasema basi hawa ni wadogo, hawa hawajui lolote. Nikasema itabidi wajifunze kwamba wajue kwamba hivi hawapaswi kutumia.
Aha. Na mlikuwa mnafanya kazi gani? Mzee mume wako alikuwa anafanya kazi gani?
Huyo mzee alikuwa anafanya kazi ya agriculture.
Kwa hivyo hakuwa anaishi nyumbani wakati wote,
Mara nyingi alikuwa anaishi nje.
anaishi nje. Unabaki pale na watoto wenu. Mlipata watoto wangapi?
Nilipata watoto wanne.
Wanne.
Yule wa kwanza alipita, halafu ndio nikazaa hao wanne.
Amen. Tunashukuru Mungu. Na hivyo walizoea Uadventista miongoni mwa watu ambao sio wa Sabato, sio wa Jumapili, sio wa dini lolote. Ulikuwa unawafunza aje sasa mpaka wakazoea kwamba wao ni tofauti na wale wengine? Sababu lazima wacheze pamoja.
Hata hivyo, lakini ilifikia mahali walipokuwa wamekuwa kuwa, yule mzee akaona ile hali ni ngumu na huenda watoto wakapotea, akahama. Sasa wale watoto wakazoea tayari pale nyumbani na maisha ya pale tulikuwa tuko nao. Lakini kama tungeliwaacha pale kwa boma kubwa wangelipotea.
Na hapo ndio walikuwa wanasoma hapo karibu?
Hapa hapo Singwaya walisomea hapo Singwaya, lakini mzee alipokufa walikuwa wako darasa la saba, hawa wawili wakubwa.
Hapo Singwaya.
Wale wengine wakachukuliwa na yule baba yao mdogo, akaenda kuwapeleka huko Kilifi, wakaenda kusoma na wenzao, akasema hawa wadogo naenda nao, baki na hawa wakubwa ambao wanamaliza. Kwa hiyo ni Mwadventista, ni yule mdogo wake sasa.
Sababu yule pia ni Mwadventista Msabato.
Yeye alienda kununua huko Kilifi, alikuwa anafanya kazi huko, akaona mashamba yanauzwa huko, akanunua huko.
Sasa mume wako alikufa mwaka gani?
Alikufa mwaka wa 207.
207. Alikuwa mgonjwa?
Alikuwa alishikwa na stroke.
Na kulikuwa na dalili kwamba amegonjeka kiasi hicho? Unakumbuka kile vile alianza?
Ilikuwa pale mahali ambapo tulihamia, alienda akaomba, maanake kule ni huwa wanasema ni kaya. Sasa sehemu ya kaya huwa mtu anaenda anahamia pale, anaenda kuishi mpaka akichoka anaweza aondoke, mwingine anaweza aje ajenge. Sasa pale palikuwa kuna jirani ambaye alikuwa amejenga pale akaishi, halafu akaondoka. Yeye alipoondoka hata kulikuwa kuna muda mrefu, halafu yeye akaenda kukaa pale, akahamia pale. Alipohamia pale akakaa, halafu yule jirani akaanza kusema basi itabidi muondoke, maanake hapa ni kwetu. Lakini tunajua ya kwamba kaya huwa mtu anaenda pale anatoa kama ni kitu kidogo tu cha wale wazee, halafu anakaa pale muda wote atakaopenda. Lakini ukiondoka ushaondoka. Lakini yule jirani akaanza kuleta maneno pale, anasema basi itabidi muondoke hapo, manake wazazi wangu walikuwa wanaishi hapo kitambo, kwa hivyo hapo ni kwetu. Sasa ukawa kuna maneno maneno, sasa yale maneno maneno nafikiri ndio yalikuwa yanamletea mawazo mengi mpaka kiasi cha
Akapatwa na stroke. Kwa hivyo aligonjeka kwa muda,
aligonjeka kwa muda wa miezi, maanake huo ugonjwa ulimshika mwezi wa pili huo mwaka huu wa 207, akafa mwezi wa 8.
hata haikuwa muda mrefu sana.
Haikuwa muda mrefu.
Sasa yani alipoanza kugonjeka alionyesha dalili gani?
Kusema kweli yeye alikuwa hawezi kujieleza. Aliposhikwa alikuwa anaweza kuongea, lakini mara nyingine anaongea maneno ambayo hata huwezi elewa. Yaani alikuwa huwezi ongea naye hivi kama mtu anaweza anaongea maneno ambayo hata wewe huelewi. Alikuwa hiyo, yani anakosa fahamu.
Yaani hivyo Yaani vile alivyogonjeka sasa, hata yale mazungumzo yenu wewe na yeye yakawa ni tofauti kabisa. Kwa hivyo alikuwa pale nyumbani sasa, pale pale mlikuwa mmejenga.
Alikuwa pale. Sasa alikuwa anataka huu mwezi huu, akasema naenda kuchukua loni ili niondoke hapa. Akawa amenunua mahali pengine sasa. Anataka aende, aondoke pale aende, ndipo akashikwa na hiyo hali.
Na watoto walikuwa shuleni.
Watoto hata walikuwa wanasoma hapo Singwaya. Lakini yeye alipokuwa anaenda kazini sasa, alipofika sehemu za Marafa ndio akaanguka, na alipoenda hospitali akapimwa akaonekana ni ameangushwa na stroke.
Akaishi hospitali.
Akapelekwa hospitali hapo Marafa, lakini akaonekana hali ni ngumu, akapelekwa Malindi.
Wewe ulikuwa nyumbani. Nani alikuambia ati amegonjeka sasa?
Mimi nilikuwa nimepata hizo habari, maanake hizi simu zilikuwa zinaanza hizi. Kwa hiyo wakapigana, kukapigwa simu huko. Yeye mwenyewe alikuwa yuko na simu. Na ikachukuliwa ile simu yake, halafu kukaanza kutafutwa mtu mwingine ambaye alikuwa yuko na simu, akapigiwa, ndio mimi nikapata hizo habari.
Na sasa mambo ya matibabu uligharamia kivipi? Ulifanya aje na wewe haukuwa na kazi?
Mambo ya matibabu ilibidi waambiwe wale wahusika, alikuwa yuko na ile kadi ya NHIF.
NHIF.
Kwa hiyo ikabidi atibiwe na hiyo.
Kwa hivyo lakini kwa bahati mbaya akapumzika. Na ilikuwaje kwako sasa wakati uliambiwa kwamba amelala?
Ilikuwa hali ngumu, tulikuwa pamoja.
Au ulikuwa pale?
Nilikuwa pale, nilikuwa niko naye namuuguza.
Aha. Aha. Na watoto umewaachia nani wakati huo?
Nilikuwa nimewaachia, kulikuwa kuna mama Vya na wifi ambaye tulikuwa tunakaa sote.
Aha.
Wakati tunahama alichukua mamake na dadake ambaye alikuwa ameolewa, alafu bwanake amefariki. Kwa hiyo alikuwa ni yeye anamtunza. Alikuwa anawatunza wale ile familia ya babake. Tulipokuwa tunaondoka tukaondoka sote. Kwa hivyo nilipoondoka kuelekea hospitali nikamwachia hao watoto.
Watoto. Hivyo aliaga ukiona.
Aliaga nikiona.
Na sasa wakati huu hata mko mnaelewana jinsi alivyokuwa anazungumza.
Tulikuwa hatuelewani. Yaani yeye alikuwa akijaribu kuongea halafu ile fahamu inapotea. Anaweza kuambia nilikuwa nasema, sasa mimi nasikiliza, unasema nini? Basi awaze yeye mwisho wake anafanya hivi. Kwa hivyo yaani anajaribu, anakumbuka kitu, akitaka kuongea hivi kinapotea.
Yaani fahamu zilipotea. Sasa ulikuwa umeelewa familia na yale maisha ya pale nyumbani. Alafu sasa mtu ambaye amekuwa ndiye wako, rafiki wa ndani, bwanako na Mkristo mwenzako amelala. Uliona aje sasa hela?
Niliona maisha ni magumu. Lakini nashukuru wale wenzangu wale wa kanisani walikuwa wanakutembelea na kunifariji. Ilikuwa hali ngumu maanake baada ya pale sasa ile familia wakaanza kulaumiana wenyewe. Wakasema sijui kulikuwa kuna ndugu yake mmoja ambaye ameondoka akaenda kuambia mwenzake kwamba ni yule nimejaribu niwe nitampata venye yuko, lakini Sasa mimi ninashindwa. Kwa hivyo akaenda kumwambia mtu mwingine, sijui alikuwa ni mganga, kama akamwambia kama unaweza, nataka umfanyie kitu ambacho yeye atakuwa hana ufahamu, hata kama hatapotea, hata kama hatakufa, lakini umfanyie kitu ambacho kitakuwa, yani atakuwa hana ufahamu, kila kitu kiwe ni mimi nikiongea pale nyumbani iwe ni mimi.
Mm.
Maanake alihamia na ndugu yake kule tulikoenda, alikuwa ni Mkristo pia.
Mm.
Sasa akachukua yule ndugu yake tukahama pamoja. Alafu yeye akashikwa na hali ya nyingine ya nguvu za pepo, akaenda kumshtaki kwa mwingine.
Waganga.
Sasa alafu baada ya hayo sasa kumbe yule mwingine yule aliyeendewa akasema, basi mimi hayo siyawezi, ni magumu.
Mhm.
Hasa akaja akawaambia hawa hapo nyumbani. Sasa mimi nilikuwa sielewi, lakini yakazungumzwa, halafu yakaambiwa yule bibi basi asiyapate. Wakasema ya kwamba basi hayo ni magumu tu yaache, maanake ataleta fujo hapa nyumbani. Kwa hivyo hawakumuonya yule ndugu yao. Sasa inaonekana alipotoka hapo anaambiwa alienda kwengine kwa mtu ambaye anayaweza.
Mm.
Sasa baada ya hapo ndio kukawa na vita sasa. Lakini mimi nikasema yeye wakati wake ulikuwa umefika. Ilikuwa ni siku ya Sabato, hata nikaambiwa nisiende kanisani ili nisikilize yale maneno. Nikasema kama mngelikuwa mnapenda basi mngelikuwa mmeyatoa kitambo hayo, pengine angelikuwa yuko hai.
Mm.
Lakini ninavyojua hata hivyo tena yeye wakati wake ulikuwa umefika. Kama wakati wake ulikuwa bado, basi Mungu angechukua roho yake.
Mhm.
Lakini nijuavyo wakati wake ulikuwa umefika, na kila mmoja anaenda na sababu zake. Kwa hivyo mimi hata naenda kanisani, nikaondoka mimi. Hata ilikuwa kuna wiki moja amezikwa.
Mm.
Nikasema ni heri niende kanisani
Mm.
nikaabudu kuliko kusikia haya maneno haya yataniweka mbali na Mungu wangu. Nikaondoka, nikawacha wakateta hapo nyumbani. Nilipokuja jioni, haya nasikia wengine wamelia, wengine wamekuwa hivi kwa hayo maneno, wakakosana wenyewe basi hapo.
Mm. Na watoto sasa, wakati baba aliaga iliwasumbua kivipi?
Watoto nao iliwasumbua kwa sababu walikuwa wamezoea baba yao huwa anawatengenezea kila kitu, na sasa baba yao hayuko.
Mm.
Sasa ikabidi tupitie hali hiyo. Ilikuwa hata nikaondoka nikaenda kulima ili niwe nitapata chakula cha watoto, hivyo hivyo. Wakaendelea hivyo kusoma, lakini baadaye walipokuwa sasa wanaenda secondary, washamaliza klasi cha 8, ile msaada wa babake sasa ukawa unaanza kutoka. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu walisoma na hizo pesa za baba yao.
Mm.
Kwa hivyo hilo ni kumshukuru Mungu, maanake kama si Mungu basi sijui watoto kama ingelikuwaje kwa masomo yao.
Mm.
Lakini nashukuru hata hivyo huyo mtoto sasa amesoma akaenda kusomea kazi na sasa yuko na kazi yake, sasa ni daktari.
Mm.
Kwa hivyo ninamshukuru Mungu. Na yule mwingine anaitwa Abel, huyo ni pastor, huyo amejiunga na kuhubiri.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo ninamshukuru Mungu.
Kwa hivyo hapa hii boma ina mchungaji.
Kuna mchungaji hapa.
Aha. Amen. Ah, kutoka darasa la 7 mpaka sasa miaka imeenda kweli.
Yule alikuwa yule ambaye ni mchungaji sasa, aliachwa yuko darasa la pili.
Eh. Ha. Mungu ni mwema
Hata hivyo namshukuru Mungu.
sana. Haya basi, tunachukua break kidogo.
Angalia kama nina maji hapa, kweli ninayo. Tukirudi sasa, mama ananiambia alikuwa ameenda kulima kutafutia watoto chakula. Alienda kulima wapi? Na amekuwa akifanya nini mpaka sasa? Watoto wanamaliza shule, amepata kashamba kengine, amehama pale Singwaya. Naona anaishi vizuri, kuku wanakula kula hapa nje. Basi huyo ndio Mungu yule tunayeomba. Usiende mbali, kunywa maji tu alafu rudi. Karibu tena mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya na kipindi cha Storyline. Jina langu ni Catherine Nyamai Tita na leo mgeni wangu ni dada Hellen Nyevu. Nimekumbuka. Dada Hellen Nyevu ambaye alihama kwake kwa sababu ya changamoto. Ni mama mjane, lakini katika awamu ya kwanza alituambia kwamba Mungu alikuwa mwema sana. Kuwa Mkristo kwa familia ambayo karibu wote wanafamilia sio Wakristo, tena sio Wasabato, wengine hata sio wa dini yoyote. Halafu unapata kwamba mambo mengi mnafanya pamoja. Halafu ukihama unapata shida zingine, halafu mume wako anaaga. Hayo mambo ni mazito, lakini kumbe kumtegemea Mungu kunaleta tofauti katika maisha ya mtu. Dada Hellen, karibu tena. Sasa wakati mume wako ameaga ukabaki pale nyumbani, umeniambia kwamba ulikuwa unalima kutafutia watoto chakula. Ulikuwa unalima wapi?
Nilikuwa nalima shamba ya mwingine ambaye alikuwa ananyunyizia maji na mashine kule.
Ulikuwa unakondesha hilo shamba?
Yeye alikuwa ananilipa mimi.
Alikuwa anakulipa wewe? Aha. Na hivyo ulikuwa unapata chakula?
Nilikuwa napata chakula huko kwake.
Sasa ulirudi nyumbani pale pahali ulikuwa unaishi kwanza, ama bado uliendelea kukaa pale kwa pale?
Nilirudi nyumbani pale nilipokuwa nikiishi kwanza, pale alipo wameondoka, kwa sababu pale kulikuwa na maneno maneno. Nikaona siwezi nikae pale. Nikaondoka nikarudi hapa, maanake nilikuwa nataka kwenda kujengewa huko aliko ambako amenunua. Lakini wakati huo kulikuwa hakuna watu, hata ni mahali ambapo nilikuwa nitakuwa peke yangu. Nikasema kule siwezi kwenda kwa sababu nilikuwa niko na mifugo, tena ni mimi peke yangu. Watoto walikuwa wanamaliza ili waende shule. Sasa nikajiona nitakuwa peke yangu, nikasema nitabaki hapa na wenzangu.
Mliendelea kupika pamoja?
Niliporudi pale.
Ule mtindo tu kaendelea.
Lakini walikuwa wao pia wamegawanyana pia. Sasa nikawa niko na boma moja tulikuwa tunashirikiana pamoja.
Na sasa yale maisha ya ukiwa peke yako, ulikuwa unafanya shughuli zote kivipi? Unasimamia karo ya shule, unahakikisha watoto wana chakula, shamba limelimwa, mifugo inatunzwa. Ulikuwa unafanyaje?
Hii mifugo ilikuwa ninaenda kuichunga mwenyewe. Kwa vile sasa watoto walikuwa wako shule na mimi nimepata ule msaada wa baba yao. Ikabidi huu mfugo nilikuwa tuko na mwenzangu hapo nyumbani, halafu yule anachunga kwa muda wa wiki, halafu mimi nami naenda kwa muda wa wiki. Tulikuwa tunapishana hivyo. Halafu kama ninatakikana shuleni, nilikuwa nikaenda kuhudumia watoto, kama ni mikutano, kama kuna matatizo yoyote shuleni, nilikuwa nikiitwa nikienda.
Sasa kwa nini ulikuwa unaweka? Ni ng'ombe ama ni mbuzi?
Nilikuwa kuna ng'ombe, nilikuwa niko na mbuzi.
Sasa ulipeleka hizo zote wapi?
Nyingine nilikuwa niliuza wakati zile pesa zilikuwa bado hazijaja. Ikabidi niuze nipeleke watoto shuleni.
Hivyo hivyo ndio ulisomesha watoto mpaka wakamaliza?
Nilisomesha hao watoto mpaka wakamaliza. Niliuza hapo mwanzo mwanzo, alafu ndio msaada ukaja. Alafu wakaendelea kusoma mpaka ilienda mpaka ikaisha, maanake kulikuwa kuna karo nyingi ambazo zilikuwa zinatakikana.
Na hukuwa na fedha za kuongezea wengine?
Nilikuwa nimeingia kwa hivi vyama vyama hapo. Sasa nilikuwa ninafanya bidii ili nikienda kuweka shares zangu pale, nilikuwa niko na shares pale Imarika. Sasa nilikuwa nikachukua mkopo pale na kuendelea kusomesha watoto.
Sasa hapo ndio umeishi mpaka ukahamia hapa ama ilikuwaje?
Hapo Sungwai. Baadaye kukaja na matatizo ya wale wazee sasa. Walikuwa wana kuna kule kwa mkuu umefiliwa, halafu uolewe tena na hao wenye boma. Sasa mimi nilipokuwa nimewakatalia, nikasema mimi bwanangu alikuwa ni huyo na siwezi niolewe tena, mimi ni bibi wa huyo. Ikizidi nimemtegemea Mungu wangu ndiye ambaye atakuwa pamoja nami, na hayo mambo hayo siyataki tena, tabaki na Mungu wangu. Sasa ikabidi wakawa wananiteta kiasi cha kwamba pale nyumbani nilikuwa kama ni adui wao. Ikabidi niondoke. Nikamwambia huyo shemegi wangu sasa ya kwamba sasa mimi hapo nilipofikia naenda kwetu kwa sababu ya haya. Ndio akasema basi wewe usiende, njoo huku. Sasa ndivyo nikaenda huku. Watoto walikuwa secondary sasa hapo. Ndio nikaenda huko. Sasa hata watoto ndio walitangulia kwa sababu walikuwa wanaona mateso hapo nyumbani. Wakasema mama, kama wewe utabaki hapa na hizo shida, basi baki. Sisi tunaenda kwa Uncle Lee tukaishi huko. Hata kulikuwa huko wakifunga wanarudi nyumbani. Sasa ndio mimi nikasema basi hata mimi itabidi niende kwetu. Maanake hilo ni boma la wenyewe hilo. Siwezi niseme ninaenda hapo. Nikasema naenda kwetu, lakini yeye akasema usiende. Ni heri uje huku, uje ukae na watoto wako na huyu mwenzako hapo. Ikabidi nikaenda huko sasa Kilifi. Nikaenda kukaa huko, alafu yule mwenzangu, yule mke mwenzangu akasema, akaanza kukimbia, anasema mimi siwezi kaa hapa kwa sababu wewe huyo utamuoa. Kwa hivyo mimi naenda kwetu. Akaenda kwao. Nilipoenda kufuatwa akasema mimi nimelala na nikaota ya kwamba huyo umemchukua huyo nyanya, kwa hiyo siwezi mimi nikae hapo. Kaambiwa basi ni kuota ama umeona mambo mengine? Akasema nimeota. Akaambiwa basi kama ni kuota, kwani umeona dalili gani? Akasema mimi siko na dalili yoyote, maanake yeye anakaa Mombasa. Lakini mimi yeye anakuja jioni Ijumaa, akijafika hapo yeye yuko hapo nje, tunazungumza huko, tunapika mpaka tukoge tuende nyumbani tukalale. Sasa unaona dalili gani wakati ukiwa wameenda kulala? Akasema sioni dalili yoyote, mimi huwa tunaenda kuoga na bwanangu, tunaenda kulala, lakini ni hivyo tu. Kaya. Basi akasema sitarudi tena mimi huko kama yeye nyanya atakuwa hapo. Ndipo nikasema basi mimi ninaenda. Yule shemeji akasema sasa wewe unaenda, kwani hayo uliyoyaambiwa ni kwani umeyafanya kweli? Akasema mimi sijafanya lolote, na yeye anasema ameota, lakini sasa amekataa kuja kuonyesha kwamba tuko na uhusiano na sisi hatuna uhusiano wowote. Akasema wewe baki hapo, yeye mwache na hayo yake. Akasema mimi sitabaki, maanake watu wakija hapa watasema mimi ni bibi ya nani, ama wewe bibi yako yuko wapi? Si ameenda. Sasa inakuwa kama mimi ni bibi yako. Nikasema siwezi kukaa hapa, ndipo nikarudi kwetu.
Kwa hivyo nimekaa kwetu mpaka juzi nimekuja hapa.
Mm.
Sasa yeye akarudi nyumbani kwake akakaa na watoto wake.
Na ulipohama kwenu ulihama na watoto?
Sikuhama na watoto.
Mm. Waliendelea kusoma pale?
Waliendelea kusoma pale kwa sababu niliona mimi ndimi ambaye, manake alipokwenda kwao mimi nilipiga simu nikasema, sasa huyu kwa nini huyo yuko? Nikauliza kama anaendeleaje, niliposikia yuko kwao akasema anaendelea vizuri. Halafu ndugu yake akapiga simu akasema kuna nini huko? Nikasema kwani kuna nini? Huyo ndugu yake akasema mbona hii ndoa inavunjika?
Mm.
Basi moyoni mwangu nikasema, sasa hii ndoa inavunjika, inavunjika kivipi? Na sisi wazee ni mimi na huyo mke mwenzangu na mimi. Sasa kama ni kuvunjika ndoa basi ni mimi.
Mm.
Sasa nikasema basi kama ni ndoa inavunjika, sipendi ndoa ivunjike, ngoja nirudi kwetu.
Mm.
Kwa hivyo nimeenda kukaa kwetu kwa muda huo wote nyumbani mpaka juzi.
Umekaa huko kwa muda gani?
Huko kwetu.
Mm.
Huko kwetu nimeenda kukaa, mwanzo nimekaa kwa muda wa mwaka mmoja.
Mm.
Yule mtoto wangu alikuwa ashamaliza kusoma, yule msichana. Sasa akasema, mama, mimi nimesikizana na mvulana na sasa nataka kuolewa. Sasa yule kijana anataka kuja ili aje ajulikane hapa nyumbani. Ndio nikasema basi kama ni hivyo itabidi uende huko kwenu, nitaongea na babako huko Kilifi, ili huyo kijana ajulikane huko. Sasa nilipoongea naye, wakati siku ilipofika tukaenda. Hasa ilipokuwa ninaondoka, yule wakasema ya kwamba basi wewe haingelikuwa vizuri uende, maanake huyu mtoto anafanya vizuri na haitakuwa vizuri wewe uko kwenu na mtoto yuko huku, itakuwa vibaya. Kwa hivyo tunapenda urudi uje ukae hapa, maanake ni kama kwamba sisi tumeshindwa na kukusaidia wewe. Kama tumeshindwa kukutunza itakuwa vibaya, kwa hivyo njoo ukae hapa. Nilipoongea kwetu akasema basi kama ni hivyo rudi, lakini kama umeenda kuona mambo sio, basi ni heri. Wakasema basi tunataka wewe uongee mwenyewe, lakini si sisi. Kwa sababu vile walikuwa wameomba msamaha, nikaona ni heri niwasamehe na tuende tukakae pamoja.
Mm. Mm.
Nikasema kwa sababu yule shemeji ameongea, yule bibi yake naye akaongea, tusamehe tusamehe. Haya, nikarudi. Lakini niliporudi sasa nikakaa huko, lakini ikaanza kuwa anaanza kunikasirikia. Mara nyingine hata chakula huwa anapika alafu anakula tayari, ama mimi nikipika chakula changu hataki kutumia. Sasa nikaona hii hali imeanza, nikamwaga tena yule shemeji.
Mm.
Sasa nikaja nyumbani kabisa, na nimekaa muda kama miaka 4 hivi, huu nafikiri ni wa 5.
Mm.
Nikaja mwezi wa 6 hapa.
Mm.
Kwa hivyo ni kama nimekaa miaka 4 na nusu huko kwetu.
Mm. Sasa ulikuwa unafanya kazi gani pale nyumbani kwenu?
Pale nyumbani kusema kweli nilikuwa sina kazi, manake nilipofika pale kukawa kuna dadangu ambaye alikuwa anagonjeka. Huyo mama alikuwa yuko na dadangu mkubwa wangu ambaye yuko pale nyumbani. Sasa akaanza kugonjeka, na yule mkubwa mwenyewe pia alikuwa yeye hata amezaliwa hivi hivyo tayari alikuwa mgonjwa mgonjwa akili yake, maanake alikuwa na ule ugonjwa wa nasema kufitika
Mm. Kifafa.
kifafa.
Mm.
Sasa ikawa ile akili yake haijielewi vizuri.
Halafu kukawa kuna huyo dadangu mwingine hakuolewa, yeye yule alikuwa pale nyumbani. Aliolewa, halafu kwa vile hawakulipa mahari ikabidi arudi nyumbani akae hapo. Sasa nilipotoka huko sasa nikaja kumkuta yeye ni mgonjwa. Ilikuwa ni vigumu niondoke nianze kufanya fanya kazi. Sasa ikabidi nikae pale kuwahudumia yeye na huyo mama na yule mwingine. Sasa nikawa pale, hata yule mkubwa wangu yule ambaye alikuwa ameolewa alafu amerudi hapo nyumbani akaja akafariki.
Pole sana.
Sasa nikabaki na huyo mama na yule mwingine yule mkubwa ambaye ni mgonjwa, na kulikuwa kuna watoto pale wanasoma.
Yes.
Sasa nikawa ni mimi ndimi ninashughulikia.
Nashughulikia. Sasa hivyo tuseme pesa ya matumizi ulikuwa unatoa wapi?
Huyo mama alikuwa yuko na watoto wake ambao wako makazini. Sasa hao ndio walikuwa wanatusaidia.
Kwa hivyo hizi nyumba naona hapa zimejengwa juzi tu.
Zimejengwa juzi hizi nyumba.
Na wakati ule sasa ukitaka kusalimia watoto wako ulikuwa unarudi pale pale Kilifi ama?
Nilikuwa ninarudi pale naenda kuwasalimia alafu narudi nyumbani. Yule mwenzangu hana shida, shida ni ukae pale sana ndio, lakini unaenda tu kwa muda alafu unaondoka, ama kama siku tatu ama wiki moja, anajua ya kwamba wewe utaondoka, lakini si uende basi ukae pale muda huo wote. Ilikuwa ndio ni shida kwake. Lakini tulikuwa tukifika pale tunaongea vizuri, tunacheka, hata mtu ambaye anasikia hiyo story hawezi amini. Manake tunacheka pale, tunaongea vizuri, tunafurahikia pamoja, halafu ninaondoka mimi.
Ni nini hiki kilikupa moyo kama huo? Yaani, unajua kawaida mtu akisema mambo ambayo sio ya ukweli, mimi kwangu huwa nakasirika sana, hata sitaki kuzungumzia mtu kama huyo. Sasa wewe ni nini kilikuwa kimekufanya unakuwa na huyu moyo?
Mimi ni moyo wangu nilikuwa ninasema ya kwamba siwezi kulipiza kisasi, nimuigize venye yuko. Nikasema hata yeye mwenyewe hapendi, ni sababu ya shetani huyo ndio ambaye anamfanya hivyo. Kwa hivyo mimi nikasema ya kwamba mimi ni naendelea kuomba Mungu wangu tu. Nilikuwa naendelea kuomba Mungu ili akaweze kuniondolea ule moyo wa hasira. Na hata nilipokuwa nyumbani nilikuwa nikampigia simu namuuliza habari za watoto, akasema wanaendelea vizuri. Tulikuwa tunasalimiana tu.
Kwa hivyo hakuwa na shida na watoto na walisoma vizuri.
Hakuwa na shida na watoto.
Sasa yule msichana wako wa kwanza ameolewa na anafanya kazi,
Ameolewa. Yeye ni mwalimu.
ni mwalimu, na wa pili ndio daktari, na watatu ni mchungaji, na wanne
Na huyu wa nne ni ashamaliza juzi, ameshamaliza darasa la 12, yani form 4.
Ehe, anataka kufanya nini?
Sasa anataka kwenda college huu mwaka ujao. Lakini sasa hata ameondoka jana, alishaenda huko kwa dadake.
Dadake anaishi wapi?
Dadake anaishi Malanga, ameolewa huko.
Oh, Malanga, napafahamu Malanga. Na nimefika kwa Pasta Mwatsuma na Pasta Kazungu.
Basi ni huko.
Aha. Yaani sasa Hellen, haya maisha ya ujane yamekuwaje kwako? Hiyo miaka yote ukiangalia umeona imekuwa kivipi?
Mimi haya maisha ya ujane, mimi huwa ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa ninaendelea vizuri tu. Hata ijapo kulikuwa na hali ngumu, lakini wakati wowote kila tatizo kumpelekea Mungu, Mungu huwa
Matatizo.
ni faraja kwangu. Kwa hivyo mimi huwa ninashukuru.
Sasa pale kwako nyumbani huwa una huko Singwani, huwa unalima, unafanya nini huko?
Huko Singwaya huwa ninalima.
Na ukienda pale wako sawa tu wale ndugu zako na hawana shida?
Hawana shida, huwa ninaenda tu kulima halafu narudi.
Nyumba yako bado iko pale?
Iko pale, lakini hata nikienda silali mimi.
Unaenda na kurudi?
Ninaenda na kurudi. Huwa yuko na pikipiki huyo sasa, mtu naye anakuja kutuchukua, tunaenda tukafanya kazi, halafu masaa ya jioni tunarudi.
Na watoto wako ni Wakristo?
Ni Wakristo.
Mungu amekuwa mwaminifu kwako kweli.
Hata hiyo nashukuru Mungu.
Hivi sasa tangu uhame hapa unafanya kazi gani?
Tangu nihame hapa ni kusema ni huko kulima, lakini nilikuwa nataka kujenga kibanda cha mboga, lakini kwa sasa bado ni tunaendelea kulima. Tumepanda mboga huko, hata tunavuna mabiringanya, kuna sukuma, kuna tomato huko Singwaya ambazo tumezipanda.
Huko nyumbani? Singwaya?
Hivi huwa zinasafirishwa. Hata jana tena zilikuwa hapa, lakini zikapelekwa huko GIC huko kwenda kuuzwa.
Oh, yes. Mnauza huko?
Huko mara nyingine Malindi tunasafirisha huko, tunaziweka kwa gari, na hata huyo sehemu hiyo ya Singwaya watu wanakuja, wengine wanatoka mbali wanakuja kununua.
Ati, kwa hivyo unafanya kazi ya ukulima sasa. Na hiyo pesa inakusaidia.
Inanisaidia.
Bado ule msaada kutoka kwa Ministry of Agriculture unaendelea?
Unapata kidogo kidogo kwa vile niishi lako, kwa hivyo unapata kidogo kidogo tu.
Na hiyo inakusaidia sasa utasomesha huyo mtoto wa mwisho.
Inanisaidia. Huyu mtoto wa mwisho nitachomeza. Huwa ninaweka shares zangu.
Oh, unaweka shares.
Halafu huwa nachukua loni, kwa hivyo nikienda kuchukua loni mtoto anasoma.
Amen. Na bado unaenda kanisani. Sasa hapa unaenda kanisa gani?
Kama naenda kanisa gani?
Kanisa gani hapa ni Karimboni?
Karibu.
Kuna kanisa la Waadventista wa Sabato.
Waliko.
Basi, Mungu anakupenda. Sasa basi toa mawaidha kwa mama pengine naye anapitia changamoto. Mama mjane mwenzako, unaweza kumsaidia kivipi?
Mimi kumsaidia kwangu ni kwamba yeye aendelee kumwomba Mungu, hasa kuchukua maombi kama saumu hivi. Mungu anaweza. Mimi nilipitia hali hiyo sana tena sana, manake nilikuwa napitia changamoto nyingi, lakini kupitia kwa maombi basi nimeona Mungu amenisaidia sana. Kwa hivyo hata huyo mwenzangu tena, basi mawaidha yangu ni hayo kwamba aendelee kumwomba Mungu. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kuna linalomshinda.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Nimeshukuru sana dada Hellen. Najua kwamba yule Mungu ambaye amekushika mkono tangu mwaka wa 2007 August ni huyo tu, na ataendelea kuwa pamoja naye, na unaona amekusaidia, watoto wamesoma, wamejisimamia, yule amebaki kweli, vile umesema unaweka shares, na kwa kupitia kwa usaidizi wa wengine kidogo kidogo atamaliza shule.
Ni huyo, habadiliki.
Na hivi karibuni nikirudi hapa ninaona vijana wameanza kujenga jenga hapa, maboma yatajaa.
Hata hivyo.
Sasa na we utakuwa nyanya, alafu utapata vitukuu pia. Huyo ndiye Mungu ambaye tunatumikia. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana. Haya basi mtazamaji, tunashukuru Mungu kwa dada Hellen Nyevu Wanje ambaye kusema kweli amepitia changamoto nyingi sana. Ukiona mtu anahama kwake, na huku ndio kulikuwa na chakula, kuna maji huku angalau, halafu anakuja kuishi sehemu kama hizi, basi ujue Kuna wakati mambo yanakuwa magumu, lakini yeye anamshukuru Mungu, anasema kwamba hata wewe ukiwa unapitia changamoto zozote, ukimtumainia Mungu na uendelee kumuomba, basi huyo Mungu anasema kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda. Sasa tunafika kikomo cha kipindi cha leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake kwetu. Tutakuombea ikiwa una jambo lolote ambalo linakusumbua, unaumia moyoni, unasema niambie nani? Basi angalieni hapo kando ya runinga yako, tumeweka nambari ya simu, alafu tupigie ama utuandikie ujumbe, na kwa neema ya Mungu tutakujibu na tutakuombea pia. Haya basi, endelea kutazama vipindi vyetu ambavyo vimesalia. Mimi hapa niendelee kunywa maji hapa Magarini. Haya, karibuni.